Bwana Mandala, inakuwaje?
Naambia mwanangu Sosi kama kawa.
Hatimaye yametimia.
Yametimia.
Mmeenjoy.
Nalo mrudi nyumbani.
Eh?
Upo home.
Na nyinyi mmeenda robo finali.
Na sisi tumeenda yaani wewe umerudi nyumbani, sisi tumeenda mbele. Tumeenda kwetu, si ndio kwetu robo final.
Sema mmeenjoy leo.
Nimefurahi, wewe furahi. Sema ukweli, wewe furahi.
Hayo ya kwenu sasa.
Ah, wewe unafurahi ufurahi. Kama mama anafurahi usifurahi nani?
Mimi nashu.
Nchi yote imefurahi, wewe usifurahi wewe nani? Nchi yote ina sherehe. Tuna sherehe Yanga kutolewa, tuna sherehe Simba kuwa juu.
Na sisi ndo mashabiki bora, tuzo hii tunayo.
Kumbe hata ya jana ilikuwa sherehe.
Tuzo yote tuzo.
Hii hapa tuzo hii hapa ya mashabiki bora.
Unajua tuzo ya nini? Wewe unaijua? Tuzo ya mashabiki bora ndio
Mashabiki bora wanafungiwa bwana.
Hiyo ni sifa ya mashabiki bora, hiyo ni sifa ya mashabiki wakubwa.
sisi hapa kufungiwa kanigusa pazuri. Umesema tumefanya nini?
Mashabiki bora wanafungiwa bwana.
Sikiliza. Wale mashabiki wa Yanga wamevaa jezi za Simba, wale wote unawaona.
Yeah. Yeah.
Nakwambia sasa sosi kama hujui.
Hakuna shabiki hata mmoja wa Simba anang'oa kiti.
Hamna shabiki wa Simba anaweza kang'oa kiti wakati mechi tumeshinda sisi.
Sisi tuna akili ya mpira.
Mashabiki wa Yanga wamevaa jezi za Simba wameenda kung'oa vitu kutuchafua, na sisi tushawajua. Na dawa yao ipo jikoni.
Yeah.
Nakwambia sosi, mashabiki wa Yanga wamevaa jezi zetu sisi za Simba kwenda kuharibu, kutuchafulia sisi kafu.
Kuwachafulia.
Uzuri kafu sisi wanatujua, yaani wanatujua tabia yetu, walitupa hadi tunzo. Kwa hiyo akasema Simba bora ng'oe viti, wakafuatilia akaturudishia proposal, mlio ng'oa viti sio nyinyi, kuna timu ilong'oa viti.
Sio kweli.
Kwa hiyo final lope wa Yanga wasiguse uwanja Mkapa ba. Waguse, yani wameambiwa asiguse hata mshabiki wa Yanga kwa anaenda kushangilia nini Yanga akienda ba?
Eh?
Hebu niambie Yanga bana anaenda kushangilia timu gani akienda?
Akaenda Benjamin Mkapa kuishuhudia Yanga Afrika.
Anaenda kucheza na timu gani? Ah, anacheza na timu gani pale kwa Mkapa? Kwa sababu ule uwanja ucheze mpaka mechi za kimataifa. Yeye anaenda kucheza na nani?
Eh?
Na Mungu. Ajibu.
Eh?
Ule uwanja kwa ajili ya mechi za kimataifa. Ah, Yanga anaenda kucheza na nani?
Msimu unaokuja.
Hadi msimu hadi si uje, si mpaka uje.
Lini sasa?
Asipofuzu.
Ah, bwana.
Asipaka uje.
Anasema anakuja kuchukua ubingwa huku.
Sisi tunaongelea sasa hivi.
Eh?
Mpaka uje, mpaka sasa hivi Yanga bana kufanya nini?
Kwa daraja.
Haya, Terminal 3 Yanga na mabegi yao wanaenda hapo.
Eh?
Pale uwanja wa airport Terminal 3 na mabegi wanaenda hapo. Uwanja ule Terminal 2 uwanja wa Songwe ndo wanapoenda sasa hivi Yanga. Wakienda Dodoma si Kigoma kwa ndo wanaenda pale.
Washa mic zai.
Ujue nisikilize bwana Sosi.
Eh.
Mimi nawaambieni kila siku. Sisi Simba tunafanyaga malengo, tunakuwa tuna nini? Malengo. Ogopa siku zote mtu anaishi kwa malengo. Sisi Simba tunaishi kwa malengo ya muda mrefu, sio ya muda mfupi. Si mawazo yetu sio ya muda mfupi. Na nashukuru klabu ya Simba wanachagua viongozi sahihi. Umemwona yule madam CEO, umemwona vizuri? CEO wa Simba umemwona? Yule dada ana elimu nzito pale chuo kikuu, yeye ndo alikuwepo, kama sisi tuongelee nani, ana elimu kubwa sana yule dada. Mapinduzi makubwa Simba yanakuja sasa hivi, mtu amini. Mapinduzi makubwa linakuja basi kama la Liverpool linakuja hapa. Choo humo humo asema Mdioseni haina kuchimba dawa. Chuma hivi tu. Kama Mbeya tunaenda Mbeya. Chuma hivi. Simba sasa hivi tumeamua kufanya revolution kwenye mpira, mapinduzi. Yaani sisi tunajidhihirisha Afrika kwamba sisi ni wakubwa. Hivi wewe unajua kwa nini Yanga jana alifeli kwenda? Unajua sababu Yanga kwa nini kashindwa kuingia?
Waarabu wagumu.
Sio Waarabu wagumu.
Ah, bwana.
Nilifanya interview na Ally Kamwe, unaikumbuka ile interview? Ally Kamwe aliniambia nini mimi? Akaanza kunisabia vidole eti, oh, si ukienda kule unafungwa, ukirudi kule unafungwa, si ukienda hivi nikamwambiaje mpira ni mathematical table.
Eh?
Nikamwambia, akasema mathematical hiyo, nikamwambia sikiliza nakupa mathematical table.
Eh. Eh.
Yule Mwarabu ana advantage hizo mbili.
Mbili.
Sare anaenda kushinda anafanya nini? Anaenda. Kwa hiyo akija tarajia anakuja kubloku. Kwa hiyo kama kocha Yanga angekopa na akili angesikiza maneno yangu angefanyia kazi maneno niliyomwambia. Matokeo yake jana Waarabu wamefanya nini? So ameblock.
Kwa Mwarabu kocha Yanga hajatumia akili kama ya kwako.
Hajanisikiliza mimi si kocha, mimi sina leseni ya CAF Pro.
Ah, bwana.
Mimi kocha nimesoma na Gamondi chuo kimoja.
Wewe
Gamondi kafeli, mimi nimefaulu. Sasa kwa nini usinisikilize? Watakuwa unisikilize. Mimi hapa napoongea.
Kabisa.
Sio si, watakuwa sio unacheka. Hili sio jambo la kufurahi. Naongea nini inaitwa sasa professionalism yangu kama wewe ulivyokuwa nini.
Yeah.
Mimi ni kocha na CAF Pro. Kwa hiyo mimi nikiongea jambo lifuatishe. Nilimwambia wale wana option mbili. Anakuja option ya kwanza kusare, ya pili kufanya nini? Kushinda. Kwa kuwa anakuja ugenini hawazi kushinda, anawaza nini? Sare. Ndio maana kaja na viungo akabaji kabloko. Kwa hiyo jana kocha sasa uniulize alitakiwa afanye nini ashinde?
alitakiwa kufanyaje?
Niulize nikujibu kitaalamu.
Alitakiwa kufanyaje?
Anatakiwa awe na mchezaji mbunifu ambao wachezaji wanaweza kutafuta matokeo kwa muda wote. Mfano, umeona Simba? Simba sisi tuna wachezaji ambao timu kama ina block tunaweza kumchezesha Kibu Denis ambaye anaweza kutafuta penalti kwenye boksi.
Na mkapata penati. Na ndio maana mnasema Simba ina penati nyingi. Sio penati nyingi, ni tekniki ya ushindi. Zile ni tekniki za nini? Za ushindi. Kwa hiyo Yanga walionyesha na Musonda. Hili Musonda limesimama tu hivi. Anafuta hadi jezi kwenye box adondoki. Hapa atakwenda robo, robo ndio wapi? Ana yule nani yule mchezaji wao toka Azam anaitwa Dube. Dube kama tongo anauza kahawa makumbusho mbele. Atafunga ndio wapi? Afunge ndio wapi? Mpira ni mathematical table. Yaani siku zote quadratic equation passes zinapigwa kama Simba leo. Umeona ilipigwa, kuna pasi iliyopigwa umeona? Pasi iliyopigwa umeona? Electrical movement pass leo ilipigwa, electrical movement pass ilipigwa, Kibu Denis anafunga goli kubwa lenye high pressure.
Goli lilikuwa na high pressure.
Mimi si mtaalamu au jibu mambo yangu. Au mambo yangu hayo. Au unanikumbusha mambo ya darasani kipindi hiko sasa nilipo na Gamondi na namwandikia majibu hivi Gamondi namtupia hivi.
Uko na Gamondi.
Si watu wakubwa. Umeelewa bwana Sose? Kwa hiyo Simba ni chuo, University of Football. Ili uende robo finali lazima ujifunze kupitia Simba. Yaani anatakiwa Yanga waje pale Msimbazi tuanzishe darasa tuwafundishe. Sisi tunapita hapa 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 ndio mwende.
Walikuwa wanasema nyie ndo mkajifunze wengine kwao.
Tujifunze nini? Na wewe mnakuuliza wewe mwandishi, umeuliza swali zuri. Sisi tukajifunza nini kwa Yanga? Watu waambie tukajifunza nini? Miaka 27 kaenda robo finali moja, nikajifunza nini? Miaka 27 toka 98 robo finali kacheza mwaka jana hiyo, mwaka huu kashindwa kwenda. Nikajifunza mimi? Mimi sitakuwa chizi. Hebu fikiria. Una mchezaji Chama Mwamba Lusaka ana goli 17 klabu bingwa. Na ndio mchezaji mwenye namba nyingi klabu bingwa, unamweka bench, unamwanzisha Musonda. Ule kocha ana akili?
Mahesabu.
Nakuuliza swali, sababu nini?
Sasa ndo mambo yenu ya professionalism hayo.
Nakuuliza swali, unamweka Pacome bench. Alafu Ally Kamwe eti kuja kumficha kocha, anakuja kwenye vyombo vya habari anasema alikuwa mgonjwa. Sio muongo, ngoja nimkosoe. Kama tuseme kweli alikuwa mgonjwa. Kama Pacome alikuwa mgonjwa, basi yule kocha Yanga atakuwa akamatwe afungwe. Kwa sababu sheria za kimpira, mchezaji kwa anaumwa haruhusiwi kukaa benchi. Kwa hiyo unamweka mchezaji benchi, mchezaji ambaye ana malaria.
Ana malaria.
Hatakiwi kufungwa kocha Yanga. Jibu swali, sio mnakaa hapa. Hatakiwi kufungwa yule. Wewe unamwekaje mgonjwa kwenye benchi? Acheze mgonjwa. Akitapika kule uwanjani, akifa kwenye kukimbia kimbia. Ally Kamwe jana kasema, yani Ally Kamwe ndio maana nasemaga kila siku aje nimfundishe mpira. Yeye ni msemaji mkubwa, timu kubwa, ongea vitu vyenye evidence. Sisi wataalamu ongea vitu vyenye nini? Evidence. Hawezi kusema alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa malaria jana. Sawa, anaumwa malaria jana, kwa nini akae kwenye benchi? Atakiwa ashtakiwe yule kocha. Sio Stennis, si watu wa mpira, sisi tunafuatilia mipira.
Na protocol zenu.
Tuna protocol za kimpira, mipira ina mipaka yake. Kuna vitu sitaki mimi kuongea, watu watajifunza. Kuna mipaka.
Wataiba.
Wataiba.
Wana
Nikiongea mambo ya RTK formula hapa watu wataiba.
mambo ya
RTK formula watu wataiba.
nini hiyo?
Nikiongea mambo ya Total Station si watu wataiba. Wewe unajua Total Station huwezi kujua.
Nini? Mimi sijui tu tupe kidogo basi.
Total Station formula wewe huwezi kujua hayo mambo. Magma and Rocks football. Magma and Rocks football. The empirical formula football bwana Sosi.
Una apply kumpiga Mwarabu ukiwa
Yeye tuna apply. Sasa wao wanasema wanatumia nini calculator?
calculator.
Calculator kuna aina nyingi. Wale wanatumia calculator kuuzia duka. Utaenda wapi? Unajumlisha mahesabu ya mchele. Kuna kitu kinaitwa mathematical table logarithm. Mathematical table for figure ndio utakao utumie mahesabu yale. Unakuta tu vidude vimekaa hivi. Ndio utafaulu. Unachukua calculator kujumlisha mchele tu uende robo, unaenda wapi?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru bwana Sosi Peter.